Mwendelezo wa kivumbi na jasho ligi kuu ya soka Tanzania bara. Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu kwenye nyumba ya sports. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako ni mimi yule yule, naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco mujarabu kabisa. Nyuma ya kamera yuko Odo. Karibu tuwe sote sako kwa bako, endelea kufurahia, endelea pia kuselelea matangazo haya jadidi kweli kweli kutoka hapa Data Sports. Tuko na Nasir Khalfan, tunakwenda kuzungumza kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Ni mchezo wa aina gani? Tutakwenda kusikia maneno mazuri na matamu kweli kweli kutoka kwake Nasir Khalfan. Habari za wakati huu?
Salama, alhamdulillah. Vipi na?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu akatulalamiki.
Alhamdulillah.
Ndio. Bwana Nasir Khalfan, kuna mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Simba na yeye anaanza kufukuza mwizi kimya kimya. Mwizi yani anatafutwa mtu kimya kimya kuelekea kwenye huu mchezo bwana, baada ya kutoa dozi nyembamba kwa Coastal Union. Mchezo huu ni mchezo wa aina gani? Kwa kuvitazama vikosi vya timu zote mbili, tunakwenda kushuhudia mchezo wa daraja gani, Nasri?
Mtihani, lakini mechi inawezekana ikawa tough tu. Singida nao wachezaji wao wengi wameondoka dirisha dogo, kwa hiyo kidogo naona timu yao imeshuka kiasi fulani. Wameondoka wachezaji wengi ambao walikuwa ni wa kikosi cha kwanza, kina Tchakei yao, sijui kina Chuku, Onyango, Rupia, Abuya. Juzi tu hapa pia Bruno ametangaza pia ameondoka. Kwa wachezaji kama 6 mpaka 7 first 11 kabisa wameondoka, lakini bado wana wale wachezaji ambao wana uwezo kiasi fulani. Sasa bahati mbaya zaidi Singida kutana na Simba, Kiombo hawezi kucheza. Maanake hata mechi ya Mapinduzi kule ya kucheza, huyu ni mchezaji ambaye yupo kwa mkopo pale. Kwa hiyo Kiombo pia atakosekana. Maanake unaweza kuona mzigo unazidi kuwa mzito zaidi, wachezaji wengi sana wanakosekana kwenye kikosi cha Singida. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni yule ambaye alitoka Young Africans, Deus Kaseke, Kazadi. Unaona Kazadi ambaye alikuwa ashapoteza kabisa nafasi ndani ya Singida, manake Kagere naye ameondoka. Nani tena? Yaani bado unaona kama kuna ufinyu wa kikosi kiasi fulani, lakini bado kuna majina ambayo unaweza kuwataja unasema kwamba hao wakiamua kufanya kweli kazi wanaweza akafanya. Sio hapo kina Abimescar nao, yupo Beno Kakolanya nyuma kule, yupo Kijiri mchezaji mzuri sana katikati ya uwanja, Aziz Andabwile bado yupo. Kwa hiyo ukitafuta hivi wachezaji tu wa kuwatest Simba wanao. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni mechi ngumu, mechi ngumu.
Ndio, anaamini utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli wanapokutana Singida na Wekundu wa Msimbazi. Simba haijawahi kuwa rahisi kwa yeyote yule, lazima kipigwe kweli kweli, na dakika 90 zinakuwa ni za kivumbi na jasho. Nataka utuambie kukosekana kwa Inonga labda na mwalimu wa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa jinsi ambavyo mchezo uliopita walivyocheza, kulikuwa na mapungufu yoyote kukosekana kwa hawa watu? Kwa sababu mwalimu Benchika mara kadhaa yeye ndio kiongozi, yeye ndio mwalimu mkuu wa hiyo timu, lakini Inonga anasimamaga kama mchezaji kiongozi akiwa ndani ya uwanja. Kukosekana kwao labda kwenye mchezo uliopita, ijapokuwa walipata matokeo, kuna mapengo yalionekana. Na je, Singida wanaweza wakayatumia hayo ili kupata labda matokeo kwenye huu mchezo, ama hakuna kilichobadilika, Simba ni ile ile?
Mimi sijaona mapengo yoyote. Kwa ajili Simba ina mapengo hata Inonga akiwepo.
Okay.
Hata Benchika alivyokuwepo kwenye benchi la ufundi, Simba bado ina mapengo. Kwa hiyo kuondoka kwa wale huwezi kusema eti ndo sababu ya Simba watu kuona mapengo. Mbona alivyokuwepo mapengo yalikuwepo? Mbona alivyokuwepo performance ya timu bado sio nzuri. Kwa hiyo inawezekana akiwepo Inonga labda anapunguza, lakini madhaifu yapo, lakini yeye kutokana na ule uwezo wake binafsi yake akawa anajaribu kupunguza yale makosa, lakini mimi bado sijaona utofauti wowote. Nimeangalia mechi ya Simba na Coastal, nilikuwa najaribu angalau kutafuta some positive kwenye timu kwamba hichi labda kimeimarika zaidi. Bahati mbaya sijaona kabisa. At least positive ambayo wachezaji nini mashabiki wa Simba wanaweza kuichukua ni urejeo wa Onana.
Okay.
Na bahati mbaya hatujajua, unajua Onana naye ana tabia yake.
Yes.
Kwa mfano aliwapa watu mechi nzuri sana dhidi ya Wydad.
Kalamba, mchambuzi wa michezo Tanzania, ninafuatilia Data Sports. Data Sports, no blah, no blah blah, no blah blah.
Como estás? Habari yako mpenzi mtazamaji wa Data Sports, mwana soka mwenzangu, mpenzi wa michezo mwenzangu. Jina langu ni Godlisten Muro, mchambuzi wa soka hapa Tanzania, soka la hapa Tanzania, Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Nafuatilia Data Sports, naipenda Data Sports. Data Sports, no blah blah.
Naitwa Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, naifuatilia Data Sports. Data Sports. No blah blah, no blah blah, no blah blah.